Na mtazamaji, barabara ya Links eneo la Quickmart inatazamiwa kufungwa kwa muda wa miezi 6 kuanzia leo ili kutoa nafasi ya ukarabati wa mita 230 ya ujenzi wa bomba la maji taka huko Mombasa. Mradi huo unaotekelezwa na shirika la KURA kwa kima cha shilingi milioni 64 unalenga kukabiliana na mafuriko ya kila mara kwa mara katika eneo hilo. Serikali ya kaunti ya Mombasa pamoja na kamanda wa trafiki Pwani George Kashmiri ametaka wakazi kutumia barabara mbadala, huku wafanyabiashara katika eneo hilo wakitaka mkandarasi kukamilisha ujenzi huo chini ya miezi 6.
Kwa muda sasa, hii ndio imekuwa hali katika maeneo ya Quickmart, barabara ya Links Road, baadhi ya magari na wakazi wakitaabika. Hali hii sasa huenda ikazikwa kwenye kaburi la sahau, wakati ambapo shirika la KURA linaanza kutengeneza barabara hii katika kipindi cha miezi 6 ijayo.
Na tunasema sasa kuwa magari yale yatakuwa yanatoka sokoni itakuwa inatumia barabara ya kwa Karama ikitokea na Ratna, ama barabara ya kwa Karama ikienda ikipanda ikiingia barabara kuu ya Mombasa Malindi. La pili ni kuwa magari yale ya kuenda City Mall ama Nyali Center itakuwa inatakikana waingilie barabara ya Mount Kenya ikizunguka kutokea Masai na kwenda mbele. La tatu ni kuwa contractor ameahidi kuwa ata provide ama atapeana njia mbadala ya kuingia katika biashara.
Mikakati kwa sababu tuko na askari wa kutosha kuhakikisha kwamba members of public watatravel bila shida. Tuko na watu ya county enforcement officer na pia tunatumia ile happy hour kupunguza snarl ya magari.
Serikali ya kaunti Mombasa pamoja na mkuu wa trafiki katika pwani ya Kenya George Kashmiri akiwataka wakazi wa kaunti ya Mombasa kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kutumia njia mbadala au barabara mbadala ili kuweza kupunguza msongamano wakati wa ujenzi wa barabara hii.
We could urge the contractor to do his job diligently, value for money ionekane, na tunashukuru sana serikali kwa kutupa such kind of project, kwa sababu hapa watu wa Nyali hasa kina hii Links Road watu walipata sana shida.
Ishaumia zaidi ya mara nne. Hata saa hii nimeichoma jana tena imekanjika, hata ukiangalia stand imevunjika tayari.
Wafanyabiashara katika eneo hili sasa wakimtaka mkandarasi kuweza kuharakisha kazi hii ili kumalizika kwa mapema.
Traffic pia unajua vile hiyo 6 month we could urge the contractor at least aharakishe ili hiyo 6 month unajua itakuwa shida sana kwa wakazi na hasa wanabiashara wa hapo Mombasa, kwa sababu msongamano utakuwa mkali sana. We could also urge the Kenyans, the Mombasa residents, the Nyali residents to use Malindi Mombasa Highway and Mount Kenya Road so that to ease the traffic.
Pikipiki mara mingi watu wanaanguka hapo kwa maji, msimu wote tunaanguka hapo kwa maji, si mara kwanza. Hao vijana ndio wanatusaidia hapo kwa maji, tunaanguka kabisa, hata gari zenyewe hizi magari zinaanguka pale kwa maji.
Hata sisi vile unatuona hivi, wafanyakazi wote wamepunguzwa kwa sababu ya kutokosa kazi pale, kwa sababu ya hiyo maji. Sasa hatuna kazi, kazi yenye tuko nayo sasa ni kuelekeza hapo magari.
Kando na haya, baadhi ya biashara ambazo zilikuwa zimeathirika sasa huenda zikafufuka tena endapo barabara hii itakapokamilika katika kipindi cha miezi 6 ijayo.
Well, my expectations is actually the business will flow very well, and actually there will be an open, there is a proper linkage, as the name suggests, the link road. It will link the Mombasa, the mainland to the island.
Vilevile mkandarasi ametakiwa kuweza kutoa ajira kwa vijana wa eneo hili ili kuweza kuhakikisha kwamba vijana wa Nyali na kaunti ya Mombasa wamenufaika na mradi huu wa kima cha shilingi milioni 64. Francis Mtulaki, Ringa Citizen, Mombasa.
Na mtazamaji, gavana wa Kirinyaga.